Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Waheshimiwa waandishi wa habari, leo tena tumekutana hapa kwa mambo kadhaa ambayo tumeona tuyazungumze kama Shekhe wa Mkoa wa Dar es Salaam, kama mwenyekiti wa Kamati za Amani Tanzania, kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, kwa niaba ya viongozi wenzangu mbalimbali. Kuna mambo ambayo yametokea katika nchi yetu, tumeona ni vizuri tukayasemea. Hivi karibuni tumeshuhudia soko kuu la Kariakoo likiungua, likiteketea, na waathirika wamekuwa ni wengi, na limekuwa ni pigo kubwa kwa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo. Ni pigo kubwa ambalo sisi kama viongozi wa dini tunalazimika kulisemea. Lakini kwanza ni kuwapa pole wafanyabiashara wote ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine. Tunajua ni mtikisiko mkubwa, si kwa Dar es Salaam tu, lakini kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu soko lile linajumuisha wafanyabiashara wengi sana. Ni tukio ambalo lilitokea usiku, siku ya tarehe 10 mwezi wa 7 2021, na limefadhaisha sana. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tunawapa faraja wafanyabiashara kwamba mambo yote haya tunasema alkhairu washarru min Allah, kwamba kheri na shari zote hutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu huwajaribu waja wake kwa namna nyingi sana. Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anamkunjulia riziki mja wake namna atakavyo, na kuna wakati anamkunjia kwa kumpa mitihani. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mitihani katika biashara zako ili kukupunguzia sehemu ya riziki, ikiwa ni sehemu ya mtihani, lakini huku akikuangalia kwamba utakufuru au utamshukuru. Kwa hiyo juu yetu au juu yenu nyinyi wafanya biashara, mjue kwamba hii ni sehemu ya mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mnachotakiwa ni kushukuru, na mkishukuru Mwenyezi Mungu atawazidishia na atawapa badali.
Allahu akbar, Allah.
Kwa hiyo jambo kubwa si kusikitika kana vile hatuna Mungu, hatuna pa kukimbilia. Bado tunaye Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Yeye ndiye ambaye ataendelea kutupa riziki zetu. Mungu akikufungulia huku atakufungulia mahala pengine. Kwa hiyo tusikate tamaa katika biashara. Tuendelee kufanya biashara, tuendelee kuomba, tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu, maisha yataendelea. Kwa hiyo tunawapa pole wafanyabiashara wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kuathirika kutokana na jambo hili, na kwa kweli sisi viongozi wa dini limetusikitisha sana, lakini tunalipokea kwa sababu yote ni matendo ya Mwenyezi Mungu na anayafanya kwa hikma na matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni ipongeze sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeshuhudia serikali kuanzia serikali kuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amefika sokoni pale, ameangalia, ametoa maagizo, amelishughulikia jambo lile. Lakini tumemwona pia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda amefika katika eneo lile. Tumemwona pia mkuu wetu wa mkoa Amos Makalla amefika pale, tena alifika mapema kuhakikisha kwamba anatoa msaada kadri inavyowezekana kuwasaidia wafanyabiashara hawa. Kwa hiyo tunaipongeza pia serikali kwa uharaka na juhudi ambazo imezichukua, pamoja na kuunda tume ndani ya wiki moja ambayo bila shaka italeta majibu stahiki. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali yetu kwa kuwa active zaidi katika kushughulikia matatizo ya wananchi, matatizo ya Watanzania. Hilo ni moja ambalo tumeona sisi kama viongozi wa dini tuwape pole waathirika wa soko la Kariakoo, lakini tuipongeze serikali yetu kwa namna ambayo ilivyolishughulikia jambo hili. Lakini jambo la pili ambalo nimeona ni vyema pia tulisemee sisi kama viongozi wa dini, Juu ya COVID wimbi la tatu, tumeendelea kuishuhudia serikali sasa ikianza kusema wazi. Mheshimiwa Rais amesema, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana amesema kwamba COVID ipo, na katika jumla ya mikoa iliyotajwa ni mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na Dar es Salaam ndio mji ambao una wakazi wengi kuliko mahala popote pale. Hata mawimbi yote hayo yaliyotangulia, Dar es Salaam ilikuwa ndiyo iliyoathirika zaidi kuliko mkoa mwingine wote ule. Sasa sisi kama viongozi wa dini, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa niaba ya kamati za amani, kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, tunawaomba sana wananchi tuisikilize serikali. Yale maelekezo ambayo serikali imeyatoa sasa ya kuvaa barakoa katika kila mikusanyiko yafuatwe, kutumia sanitizer wakati wote mnaposalimiana na watu, kama kuna ulazima wa kusalimiana huko, baada ya hapo watu watumie sanitizer au maji tiririka, wanawe vizuri kwa sabuni. Mikusanyiko isiyo ya lazima si vizuri tukaiendeleza. Yale maagizo yote ambayo tunaelekezwa sasa na wataalam ni vizuri tukaanza kuyatii kama tulivyokuwa tukifanya huko nyuma. Tuungane na serikali yetu. Mheshimiwa Rais amesema, Mheshimiwa Waziri amesema. Kwa hiyo kufanya hivyo ndiyo salama yetu. Sisi tuna kawaida, mtu haoni ukubwa wa tatizo mpaka labda apate mgonjwa katika familia yake, ndipo mtu anaanza kuamini, ala, kumbe tatizo lipo kweli. Lakini kama limegusa familia nyingine, yeye anaona kama si lake, kwamba aliyeugua si mjomba, si shangazi, si mtoto, si mama, haoni kwamba ni tatizo. Au mpaka tukutane pale Kisutu, anatoka huyu anakwenda huyu, anatoka huyu anakwenda huyu, tunakwenda kuzika sasa, ndipo watu wataona kweli tatizo lipo. Hapana, tusisubiri mambo yawe makubwa. Maelekezo ya Waziri wa Afya, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ni vizuri sasa sisi viongozi wa dini, na waomba viongozi wa dini zote tuhakikishe kwamba haya maagizo ya serikali tunayafanyia kazi. Misongamano isiyo ya lazima, kusalimiana tupunguze, si lazima. Na wala usione kwamba umenyanyapaliwa kwa sababu umenyimwa mkono na mtu. Yule anayekunyima mkono ni kwa ajili ya kukusalimisha wewe na kujisalimisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri na sisi tumedhamiria kabisa kwamba tuisaidie sasa serikali. Imekuwa ikipiga kelele, lakini bila ya sisi viongozi wa dini kuisapoti serikali, watu wetu hawatatusikiliza. Kwa hiyo viongozi wa dini sasa tuungane kuiunga mkono serikali kwamba sasa yale maelekezo ambayo tunayoelekezwa hasa juu ya ile wimbi la tatu ambalo pia ni hatari, wala tusidharau. Lakini lingine pia niseme kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali kwamba kama tunavyojua kwamba tuko katika miezi ya Hija, na Waislamu baada ya ukamilifu wa Hija huwa wana sala ambayo inaitwa Salatul Eid, na hii ndio Eid kubwa kuliko Eid al-Fitri. Sasa Eid hii kwa maana ya Salatul Eid kitaifa iko katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni heshima kubwa kwa Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba swala ya Eid kitaifa itaswaliwa katika mkoa wa Dar es Salaam, na itaswaliwa siku ya tarehe 21 Jumatano, kwa maana ndiyo siku ya mapumziko hiyo kitaifa. Na swala hii kitaifa itaswaliwa katika msikiti wa Mtoro ambao uko hapa jijini Dar es Salaam, ni katika misikiti maarufu, majira ya saa 1:30 asubuhi. Na baada hapo kutafuatiwa na baraza la Eid, Eid al-Hajj mubashara. Baada ya sala tunaunganisha na baraza la Eid hiyo siku ya Jumatano tarehe 21, ambalo taifa letu litapumzika kwa ajili ya sikukuu hiyo. Kwa hiyo ni vizuri Waislamu wakajitokeza kwa wingi katika msikiti wa Mtoro, tukasali pamoja sala hiyo, kuja kuwasikiliza viongozi wetu wa dini, Mheshimiwa Mufti anatuelekeza nini, viongozi wetu wa serikali ambao watakaohudhuria hapo wanatuelekeza kitu gani. Lakini pia katika misikiti mingine watu wataendelea pia kuswali Eid katika viwango vyao.
Lakini kubwa tuwakumbushe kwamba Idi hii ni Idi ya kuchinja. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Kila mmoja ahakikishe kwamba anachinja, tukikumbuka tukio la baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam alipotakiwa kumchinja mwanawe Ismail, badala yake akamchinja kondoo. Wafadainahu bidhibhin adhim ay bikabshin saminin min aljanna jaa bihi Jibrilu alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu alimkomboa Ismail kwa kuletwa kondoo, akachinjwa kondoo badala ya Ismail. Kumbukumbu ile ndiyo asli ya sikukuu hii ambayo kiasli inaitwa Eidul Adha, ni sikukuu ya kuchinja, ndiyo asli ya sikukuu hii, kwamba kila mmoja ahakikishe kwamba anachinja, kila mwenye uwezo achinje mbuzi wake, amwage damu yake, na ile damu ni kafara ya mambo mengi sana. Kwa sisi katika madhahibu zetu tumeelekezwa kwamba watu saba wanaweza kushirikiana kuchinja ng'ombe mmoja, ama mtu mmoja anaweza akachinja mbuzi mmoja au kondoo mmoja na akatoa sadaqa. Wa at'imu al-ba'is al-faqir, akawalisha maskini, mafakiri na wahitaji mbalimbali. Tusitegemee tu kupewa na kupokea nyama. Kama una uwezo chinja nawe ugawe hiyo nyama. Kwa hiyo Eid al-Adha ni sikukuu kubwa kuliko Eid al-Fitri. Ni vizuri Waislamu wakaipa nafasi yake, na ni siku ambazo za kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia sasa mpaka siku hiyo ya Eid al-Adha insha Allahu Ta'ala. Mimi kwa niaba ya Mufti wa Tanzania nawatakia Waislamu wote Eid Mubarak, nawatakia Watanzania wote kwa ujumla pia mapumziko mema ya sikukuu ya Eid al-Akbar ambayo tunaitarajia hiyo tarehe 21 siku ya Jumatano insha Allahu Taala. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki nchi yetu na aendelee kuwabariki Watanzania kwa ujumla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.